Kampuni ya Achimwene Safari imeongeza mabasi mapya na ya kisasa VIP bus yenye vyoo ndani. Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera ameyazindua rasmi mabasi hayo ya kisasa jijini Mbeya. Mkuu wa mkoa amepongeza sana kampuni ya Achimwene Safari kwa uwekezaji huu mkubwa. Serikali tutaendelea kuwapa ushirikiano kwa sababu mnaendelea kuongeza ajira kwa vijana wetu. Naye mkurugenzi wa Achimwene Safari, Comrade Eneliko Achimwene, ameishukuru sana serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano mkubwa. Sambamba na hilo, mtendaji mkuu wa Achimwene Safari Bwana Innocent Joseph amewashukuru sana Watanzania kwa kuendelea kutoa ushirikiano katika mabasi ya Achimwene Safari. Mabasi haya ni ya Watanzania wote. Mabasi haya yatakuwa yanatoka Mbeya kwenda Dar es Salaam na yatakuwa yakitoka Dar es Salaam kurudi Mbeya. Wote tunakaribishwa.
Kwa nini tumekutana hapa? Tumekutana hapa kwa ajili ya kumpa moyo ndugu yetu Henrico Maganga ambaye amekuwa kama mkurugenzi wa kampuni hii ya Achimwene, kwa maana anafanya kazi kubwa na kila mmoja ameishuhudia kwa macho yake, kwa sababu unavyokuwa unarahisisha safari za kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam, maana yake ni kwamba umemuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu anachohitaji watu wasafiri vizuri na pia wasichafue mazingira. Lakini Achimwene wameamua kuja na mabasi mazuri ambayo yana choo ndani, kwa hiyo hawatosimama sehemu yote kuchimba dawa, manake dawa itachimbwa ndani ya gari mpaka wanafika Dar es Salaam. Makofi mengi sana kwao Achimwene. Lakini jambo la pili nimpongeze sana mkurugenzi Henrico, mkurugenzi wa Achimwene, kwa maana ya kwamba kwanza ameamua kubadilisha dhahabu kuwa magari, dhahabu kuwa hoteli, dhahabu kuwa facility mbalimbali katika jamii na kutoa huduma kwa jamii. Unavyotoa huduma ya mabasi kama haya ya kisasa yenye choo ndani na ni magari ambayo ya mazuri kupita kiasi, maana yake ni kwamba unafanya kazi ambayo Mungu anaipenda pia, kwa sababu Mungu anapenda wale watu ambao wanawasaidia wanadamu wenzao kwa kile walichobarikiwa. Kwa Achimwene ameamua kuwasaidia wanadamu wenzake kwa kile ambacho amebarikiwa. Lakini alichonifurahisha zaidi ni kwamba kitendo cha kuwekeza ndani ya mkoa wa Mbeya, kwa kweli sisi kama viongozi wa mkoa wa Mbeya nikiwaongoza wenzangu tunamshukuru sana na tunampongeza sana. Na kutokana na pongezi hizo pia nishukuru team management ya Achimwene kwa sababu wamekuwa wazalendo wa kweli. Tumeona magari yao yanapendwa na watu kweli wanayapenda, na niwahakikishie ndugu zangu wana Mbeya na wana Dar es Salaam ambao Mbeya, Dar es Salaam na Iringa, Njombe, Iringa, Ruvuma pamoja na maeneo mengine, Achimwene anaendelea kutanuka. Unaona sasa hivi safari zake zitakuwa kuanzia Mbeya kwenda Dar es Salaam, anaongeza mabasi haya yanazidi kuongezeka, na haya yamekuja ya kisasa zaidi. Tumuunge mkono kijana mwenzetu, kwa sababu anavyozidi kupewa kuungwa mkono ndivyo atakavyozidi kuongeza magari mengine. Lakini jambo lingine niombe sasa wamiliki wa mabasi, ni vyema mkaangalia sasa ile fursa ya kusafiri usiku, basi kwa kuwa fursa hiyo ipo, muendelee kuitumia kwa wale ambao wenye mabasi yenye uhakika, kwa sababu kama una basi lako lenye uhakika, hata ukisafiri usiku linakuwa halina shida yoyote. Lakini yale mabasi mabovu ukisafiri usiku yanasababisha madhara makubwa, kwa sababu basi kama hili la kisasa kabisa lenye TV za kutosha, sio TV mnagombania watu, TV mnaangalia mnageuza shingo. Hapo huwezi kugeuza shingo, hapo ukikaa na TV yako maisha yanaendelea kama vile upo kwenye ndege. Kwa kweli mazingira humu ndani nimeyaona kwa kweli zaidi ya kwenye ndege. Ni gari zuri kabisa la kisasa, na naamini wana Mbeya ndo fursa hizi za kuweza kulitumia basi hili na kufika Dar es Salaam. Na uzuri wake ni kwamba tatizo ni kwamba kusimama simama njiani kuchimba dawa ndio kunapelekea wakati mwingine madereva kukimbia sana ili waweze kuwahi sehemu nyingine, au wakati mwingine ukisimama njiani kuchimba dawa unasababisha wengine kupata ajali, kwa sababu wanapokuwa wanavuka upande wa pili wa barabara na wengine upande mwingine, wanawake waende huku, wanaume waende huku, matokeo yake anavyovuka kuja upande mwingine gari zinampitia na anapata ajali. Lakini sasa kwa hali hii ambayo Achimwene wameifanya, maana ni kwamba wamezingatia usalama wa raia na mali zao, lakini pia wamezingatia usafi wa mazingira, lakini pia wamemuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika swala zima la uwekezaji na kuweza kusisitiza swala zima la uzalendo kwenye nchi yao. Huyu ni mwenyeji wa Mbeya Na ameamua kuwekeza Mbeya. Niombe nitoe wito kwa wana Mbeya wengine, endeleeni kuwekeza ili tuweze kuisaidia Mbeya yetu na endelee kuwa na magari ya kisasa zaidi kama haya. Ili basi ukienda mikoa mingi sana halipo. Ili mimi ndo naliona leo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo maana ni basi zuri, basi la kisasa. Naomba nitutumtie moyo mwenzetu. Amebadilisha kutoka madini amepeleka kwenda kwa mabasi. Amebadilisha kutoka madini aenda kwenye hoteli. Amebadilisha kutoka kwenye madini aenda kwenye bidhaa mbalimbali ambazo wananchi zinawasaidia. Mwisho kabisa nitoe rai kwa madereva. Tembezeni magari vizuri. Hizi ni hela. Hizi ni pesa. Mtu anavyotoa hela yake anawekeza, ananunua mabasi yawasaidie wananchi. Wewe unatembeza kwa kasi, mara umegonga mbuzi, umegonga kuku, umegonga nini? Hiyo sio sawa. Kwa sababu yeye mwenyewe pia ana uchungu, amejinyima. Amejinyima sana, ameamua kununua haya mabasi. Sasa na nyewe madereva, tumieni fursa hiyo vizuri, msiokuwa mnatembeza magari ovyo mkasababisha changamoto huko barabarani. Na kwa kweli hawa madereva watakaofanya hivyo, sisi naagiza kamanda wa polisi wa mkoa, kamata, weka ndani na wachukuliwe hatua kali, kwa sababu madereva wengine akishakuwa barabarani kwa kama kichaa hivi, kama mwenda wazimu hivi, anaendesha gari kwa spidi, anashindana kutafuta abiria. Hizi gari sio za kutafuta abiria, abiria ndio wataitafuta hili gari. Hili gari lishakuwa liko full nondo. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine nakushukuru sana na kupongeza sana mkurugenzi. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Kwa majina naitwa Enrico Yohana Maganga, mkurugenzi wa Achimwene Business Group Company Limited. Ni mmiliki wa mabasi ya Achimwene, ni mchimbaji mdogo wilaya ya Chunya, kata ya Matundasi. Hivyo natoa shukrani zangu kwa serikali ya awamu ya sita kuwa bega kwa bega sisi wachimbaji wadogo. Napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutuweka karibu vijana kama wawekezaji. Tumepata fursa, tumeweza kuwekeza. Pia napenda kumshukuru mkuu wa mkoa kuwa bega kwa bega na sisi kutusapoti, pia mkuu wa wilaya wa Chunya kutujali kama wachimbaji wadogo tukiwa vijana mpaka tumeweza kumiliki mabasi.
Kwa majina naitwa Innocent Joseph, ni mtendaji mkuu wa kampuni ya Achimwene. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha jambo hili ambalo Watanzania walihitaji sana kuweza kuleta mabasi kama haya. Hivyo basi ninashukuru kwa ujio wa mabasi haya. Sisi tumekuja kufanya kazi na tunaipongeza serikali kutuamini vijana wa Kitanzania ambao tumekuja kuifanya kazi hii kwa moyo mmoja. Pia tunaishukuru serikali ya mkoa wa Mbeya kwa kutukubali kufanya kazi kama wawekezaji wa ndani. Pia namshukuru mkurugenzi kwa kuweza kuwa na moyo wa kuweza kuwasaidia Watanzania wa hali ya chini, kwa maana hachagui rika, amekuja kuwekeza, tunamshukuru. Pia basi zetu safari zake zitaanzia Mbeya na kuelekea Dar es Salaam kila siku. Hizi ni luxury Watanzania waliziomba na tumewaletea mahitaji yao. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaushukuru mkoa wa Mbeya na wa Dar es Salaam, wamekuwa bega na bega na sisi, pia na jeshi la polisi la usalama barabarani wamekuwa wakiungana na sisi kuhakikisha tunatoa huduma bora na usalama wa watu wetu.
Mimi nataka niwaeleze Watanzania, niliwahi kusema kwamba nchi yetu ili isonge mbele tunahitaji kupambana na maadui watatu ambao ni ujinga, maradhi na umasikini. Sasa unapozungumza maradhi na umasikini, manake kuondoa umasikini mojawapo ni hii, wawekezaji kama hawa wa ndani wakina Enrico, wakina Achimwene wanaajiri vijana wengi sana ambao kimsingi ni wazawa wenyewe. Nafikiri hili hata kijana wangu mkuu wa mkoa Juma Homera utakuwa unafahamu vizuri sana. Kwa hiyo mimi nikushukuru wewe kwanza, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, anafanya kazi nzuri sana. Hata mkuu wake wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera naye anafanya kazi nzuri. Tunataka Tanzania ijue na dunia ijue hivyo. Kwa hiyo tunataka wawekezaji wengi.
Mjifunze kupitia kijana Achimwene huyu. Mimi naitwa Oscar Petro Mbano almaarufu najulikana kwa jina la Oscar Nyerere, ni msanii wa kitaifa, lakini pia ni balozi wa mabasi haya Achimwene. Na kama unavyomwona Oscar Nyerere kwenye shughuli mbalimbali za kiserikali, unavyoona labda nimevaa nguo hizi kama za Mwalimu Nyerere za kijivu, sijui kwenye shughuli yote ya kiserikali, huyu bwana ndio mtu ambaye ananisupport. Nataka leo watu wajue, kwa sababu watu wanajiuliza tu. Leo watu wanajiuliza tu, Oscar Nyerere tunamwona kwenye shughuli za kiserikali. Sasa leo nimeona niweke wazi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na yuko. Unaponiona mimi nimesimama mbele ya Mheshimiwa Rais, mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais na viongozi wote wa serikali, unaona nimevaa kama Mwalimu Nyerere, fimbo kama hii, na nimeperform mimi katika miaka 60 ya uhuru. Hizi gharama zote mnazoona, haya mavazi yote ni huyu bwana Achimwene. Na nilipomwambia akaniambia kwa sababu yeye ni mzalendo na yeye ni moja ya mtu ambaye anakuambia mimi napenda sana utendaji wa kazi wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kokote utakapokwama naomba uniambie, nitakusupport. Kwa hiyo haya yote mnayoyaona leo, Oscar Nyerere anapanda sehemu mbalimbali, unaona mavazi ya kumwenzi Mwalimu Nyerere, peke yangu mimi nisingeweza kiukweli niwaambie, lakini yote tu kwa sababu ya uzalendo ambao Mr. Achimwene anao na wenzake ambao anawashirikiana nao. Na niseme tu kwamba hii, unajua tunasema kwamba tajiri wa kweli ni yule anayewekeza kwenye maisha ya wahitaji. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo ameweza kutengeneza ajira nyingi kwa vijana kuanzia huko katika mgodi, lakini kuanzia kwenye tunaona kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alichozungumza kwenye hoteli ambayo sasa suni tunaomba Mungu, lakini pia katika mabasi. Na haya ndiyo mabasi pekee ambao unaona kabisa yanafanya vizuri. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tusiwe na ule mfumo wa kuogopa kusema katika kitu kizuri kinapofanya vizuri kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameweza kuzungumza. Kikubwa mimi niseme niwashukuru na niseme asanteni sana, na Mwenyezi Mungu awabariki na mkurugenzi Mungu akubariki kwa kuweza kutuletea mabasi mazuri ya Achimwene VIP. Kwa hiyo mimi kama balozi wa Achimwene niwashukuru na niseme asanteni sana.
Jina naitwa Michael Msechu, ni balozi wa mazingira, lakini pia napenda kumpongeza sana mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini pia upande wa vijana, kama leo ni siku ya ambayo tumezindua gari ambalo ni gari ambalo ni zuri la kisasa, lakini pia katika swala la mazingira gari hili lina choo ndani. Nizungumzie hasa kwenye swala la mazingira, lakini nawasa pia hawa wenye mabasi wengine watumie mfumo huu kama gari hili ambalo leo tumelizindua ni gari la kisasa lenye huduma la kuweza kujisaidia haja ndogo na kubwa. Lakini kingine, nampongeza sana mkurugenzi kwa kuweza kuwekeza katika nchi yetu hii ya Tanzania kama ambavyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anavyowaasa sana wawekezaji waweze kuwekeza katika nchi yetu ya Tanzania, maana yake kusaidia vijana mbalimbali.
Kwa majina naitwa Esther Masi, ni mfanyakazi wa Achimwene Safari, ni conductor. Nitakuwa pamoja na basi hizi ambazo zimeingia ni mpya. Hivyo mimi napenda kutoa shukurani kwa mkurugenzi pamoja na uongozi wote wa Achimwene kwa kutuletea mabasi mazuri na wengine ambao tulikuwa hatuna ajira. Kwa kweli ametuwezesha sisi vijana kwa kupata kipato kidogo, lakini maisha yetu yanaendelea.